Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Sumu.
Wewe. Kwani ulisahau adabu zako wapi? Lengo lako kubwa ni kuniulia mtoto wangu Alisha.
Mommy, who is this old man and why is he angry?
It's okay, baby.
Mami? Kwa nini huyu mtoto anakuita mami?
Junior, get into the car. I'm coming, okay? Come here. Careful. Just sit there, baby. Come here.
Huyu ni mtoto wako na Jonte.
Wataka kuniona kucheka? Mimi, Diana, nizae mtoto na Jonte. Hivi nitakuwa nimepungukiwa na akili ama nini nitakuwa nimekosa?
Kama si wa Jonte, ni wa nani? Si nimesikia kwamba akikuita mami.
Kwa kuwa nataka kujua ukweli, nitakwambia. Ni mtoto wangu na Alex.
Kweli? Hauna adabu kabisa. Heshima zako zote umeuza kwa bei ya kutupa. Wewe na Alex mnaweza kuwa na mtoto mkubwa vile.
Mwanangu, wataka nikuwa umepumzika sasa hivi. Hii si kazi ya kufanywa wakati huu.
Mama, kuwa mjamzito si kilema cha kupooza mwili.
Sijakataa. Lakini masaa haya, Hii kazi wewe naifanya mchana.
Oh. Mimi niliona nijipe shughuli ndo mawazo yapungue.
Najua akili ikihusishwa mawazo hutoroka.
Aya basi, niache nifanye kazi kwa vile unajua hiyo ndo dawa. Baba ashalala
Babako hata hayuko. Ameenda kwa wale watu wako.
usiku.
So mjua babako akishikana na jambo haliachi mpaka alitatue.
Dada angeachana tu nao. Mimi nishakubali. Sikio la kufa halisikii dawa.
Kesho mtakuwa na hayo maongezi naye, lakini kwa sasa hii kazi iache, nenda ukalale. Hakuna.
Ananipigia na nikishika simu hazungumzi. Watu wengine sumbua tu.
Tony, ruhusa kwenda Zanzibar.
What?
Nimemtuma rafiki yangu aende kumpokea airport lakini hakumuona.
Labda hakumtambua, wajua.
Lakini nilipigia mpaka hiyo airline ambayo alikuwa asafiri nayo, they said she was a no show.
Ama ni yeye ananipigia.
Pengine nilishangaa sana alipokubalia ofa yangu rahisi hivyo. Kumbe alikuwa na mipango mingine.
Kama Rose hakusafiri na yuko huku, tutampata tu.
Tony,
Kiusumu. Kiusumu.
Mama, nikiendelea kuishi huku na wewe, si utanidekeza sana?
Sio cha mkudekeze mwanangu, si umekataa kwenda kulala? Ama fikira nitakutesa?
Kesho nitaenda sokoni ninunue vile viungo vya kutengeneza vitu vya makeup nikupake.
Mimi nilifikiria ulikuwa umeachana na hiyo biashara.
Siwezi.
Unajua ulivyoolewa, nikafikiria kuwa umeasi kipawa chako.
Mimi bado hutengeneza na huwa mpaka pole.
Hawa matajiri ni wanajua wanunua vitu vyao kutoka kwa supermarket. Haya, huyo mother in law wako akisikia kuwa afanya hii kazi ya mikorogo, si ndo atakuita mchawi?
Usiniwe na kicheko.
Aha. Lakini najua hasidi hakosi sababu. Ah, ufanye hivi. Chukua maji ya moto niweke kwa thermos, alafu niweke kule kwa dining. Haya.
Ah, niko sawa, niko sawa. Asante.
Nataka kukuomba msamaha. Pole.
Kijana wangu Jonte alimpenda Diana sana. Angefanya chochote hapa duniani ili wawe na Diana.
Yeah, ongea naye, msaidie asifanye kitu ambacho ata regret.
Mimi najua nitakalofanya, lakini sitaki Jonte ajue. Ile muhimu ni wewe umshawishi kijana wako Alex aondoe hiyo kesi.
Huyu kijana wangu ameniaibisha. Sikutarajia anaweza kukosea ndoa yake heshima. Amekosea Jonte na Alisha.
Alex ndiyo ako na makosa, lakini Jonte hangefanya yale ambayo alifanya. Yeye ndiyo ako na makosa zaidi.
Nimekusikia, lakini hawa wawili hatuwezi kuwatetea, Alex na Diana.
Alisha ni mjasiri, ameamua aendelee na mbele na maisha.
Kwanza iliyomfanyika Alisha imenisumbua sana. Huyu mke wangu na Alex nikawa wamerogwa.
Saa zingine familia hutushangaza na vitendo vya kustaajabu.
Sitakubali hiyo mpango wa Alex ifaulu. Wewe unafanya nini hapa?
Honey, he's still injured. Kuwa mpole kwake, usimsomee.
Nenda kwa police station and withdraw your statement. Alafu nenda muombe msamaha kutoka kwa mke wako Alisha.
In your dreams.
You refuse to follow my instructions, eh? Uko na uhuru kuhama. You are no longer my son.
Hizi threats zako sasa zimechoka. Zimenichokesha, zimeanza kuzoea sasa.
Bado uko na mdomo, eh, kuongea ujeuri. That's what got you into trouble in the first place. Hiyo mdomo wako mjeuri. And this is what you're still doing.
Tulia. Usipasue kichwa.
Unajua mimi hushindwa nikijiuliza, are you really my father ama ulilazimishwa? Haunijali ever.
You got what you asked for. If you didn't have a thing with Diana, John angekuchapa.
Ila umepitwa na wakati. Our son is 5 years old now.
Hauoni kosa lako wewe.
Alex, nyamaza, funga mdomo wako. Hausikii aibu kujibizana na babako? Hauoni amekasirika? Na mimi niko huku najaribu kumtuliza na wewe unatilia petroli.
Amemea pembe huyu. You won't get a single penny from me.
Wewe nimekuomba pesa lini wewe? Umenipatia pesa lini mwisho? Ngoja uone, nikipona utaniona hapa.
Alex, niseme nini unyamaze? Huoni babako amekasirika? Eh? Si uache kujibizana na yeye, utajitafutia laana.
Yaani wewe hukutosheka kumuumiza Jonte nafsi, sasa umemuumiza mwili.
Hebu achana na mimi.
Mbona wewe mkatili hivyo kwake?
Wataka kujua ukweli? Nilifikiria kuhusu uzima wa Alex, na kwa ajili ya Alex niko tayari kufanya lolote lile.
Hukutosheka kumuumiza Jonte, ukamshawishi Alex amshtaki. Unajua kwenye unamsukuma Jonte wewe.
Sasa mimi naingilia na wapi hapo? Hiyo ni mipango yako wewe na mume wako. Mpatie divorce awe huru.
Narejelea tena, sitaachana na Alex ili uwe naye, na kama unataka kuwa naye, kuwa tayari kuwa mpango wa kando.
Hilo ndo ombi lako. Sanu wangu ashapata favor huku. Anapendwa na kila mtu isipokuwa tu babi yake, na nitajua la kufanya.
Utangoja sana.
Shida yako ni kuwa waamini watu wengine zaidi, na sote tunajua ni muda tu babake Alex atamkubali Junior.
Wewe unafaa kuwa jela. Nitahakikisha nimeanika kila mpango wako.
Umezuiliwa? Hmm? Jaribu kunianika ndo uone ukijipata jela wewe na wazazi wako.
Unanitishia?
Kama una masikio unisikilize, na unisikilize kwa makini sana. Wakati wazazi wangu walipofariki kwa ajali, wazazi wako ndio walichukua pesa zilizotolewa na insurance. Waona wakarimu sana. Waliniadopt ili wamiliki hizo pesa na wasifuatiliwe na mtu. Alafu kisha wakatumia pesa za wazazi wangu kukupa wewe maisha mazuri, ilhali mimi wakanipuuza tu. Upo?
Diana, wewe ni muongo. Wewe na uongo ni twins. Nikosee heshima mimi na ndugu yangu, lakini wazazi wangu achana nao.
Endelea kujifajiri na uongo ulioambiwa.
Usione nimenyamaza sana ukafikiria mimi ni mnyonge.
Ndiye aliyemuumiza Jonte. Angalia vile alivyoumizwa kichwani jana. Hebu inuka.
Pinuka, pinuka. Look. And this is very bad. Jonte. Pole sana bwana. Kwani huyu jamaa alitaka kukuua? Alikupiga mashoka ama alikugonga na lori? Anyway, keti chini. Kweli kwamba Alex ndiye alimvamia Jonte?
Nikisema ukweli shtaka litakuwa lipi?
Attempted murder. Madam, bado nangoja statement yako please.
His head.
Huyo jamaa hakunigusa. Nilijiumiza mwenyewe bahati mbaya. Nilikuwa nataka kummaliza na nijimalize mwenyewe.
Ngoja, umesema ulijiumiza mwenyewe kibahati mbaya. Ulijiumiza vipi pande hii ya nyuma, sio pande hii ya mbele? Ukitumia kifaa gani kwa mfano? Oh, it's okay. Kwa sababu gani ulijiumiza mwenyewe?
Sasa ina haja gani kuishi hii dunia kama ule mtu unampenda na roho yako yote? Umejaribu kila kitu lakini hakupendi. Si afadhali nife? Afadhali nife.
Madam, una hakika ya kwamba huu ndio ukweli? Kweli mtupu?
Ndio.
Huh?
Ndio.
Ah, thank you so much.
Mbona ufanye hivyo? Do you have an idea how angry mom is?
Nimerudi. Let's focus on that. Sijakuona siku mingi, lakini moyo wangu na fikira zangu zilikuwa na wewe. My heart only beats for you, Tony.
Stop it, Rose.
My love.
Usiniite hivyo. Ulimwahidi mama alafu kakaidi, ukamdanganya wa pack bag zako unasafiri alafu haukuabiri ndege. Kwa nini?
Hakukuwa na njia ingine ya kufanya elewe. Na kwa vile ashajua sikupanda ndege, ni vizuri. Nimechoka kujifanya.
How could you be this selfish? Ushajiuliza mama ameteseka kiasi gani? Hajakula vizuri, ameshinda akikutafuta kila mahali.
Were you worried about me? Ulinitafuta? Usimpigie. Siko tayari kumuona.
Hutaki kujua mama amekuwa akipitia nini?
Kama anataka kueleweka, pia yeye atie bidii anielewe. Unafikiria sijui njama zake? Kwanza akakuhamisha, alafu akakulazimisha uoe. You're not her puppet. Hana haki ya kukuamulia. Utaoa mtu ambaye humpendi.
Nampenda Helen na nataka kumwoa.
Uongo. Ungekuwa wampenda, haungemwacha.
Watu hubadilika, Rose.
Sikatai watu hubadilika, lakini unabadilika ndio umfurahishe mam. Najua unahukumika. Unajilazimisha kuwa na mtu ambaye humpendi.
Enough, Rose, come on, stop.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh.
Hisia zisizo na
StarTimes. Enjoy digital life.